Unasababishwa na watu wa hifadhi wanaendelea kutudhoofisha sisi, kuonekana si hatufai katika kijiji aidha katika jamii, lakini chachu ni wao wanatusababishia kero hii. Mheshimiwa Waziri, tunaomba ututazame kwa makini. Wasababishaji ni wao, wa kutudhoofisha si maendeleo yetu ni wao, wanatuzuia si tusitafutie riziki za Mwenyezi Mungu kunako majini ni wao, wanatubana kwenye ardhi ya kulima ni wao. Yaani sababu kubwa ni wao. Jirani akiwa mwema utamjua. Sisi ni jirani wema, tukapata watoto tukafikiri ni watu wema. Akaja jirani kwangu mimi mwenzie, mwenzangu we, naomba uniazime uwanja nichimbe choo. Kile choo akachimba, akaanza kwenda kwenye kile choo. Choo hicho kabadili choo ikawa jiko, akaendelea kupika kwenye jiko. Jiko lile muda ulivyoendelea akabadili ikawa nyumba. Sasa anaishi na familia yake. Mwenye maeneo anataka sasa, nataka eneo langu jirani yangu, tayari imekuwa vuta ni kuvute. Mheshimiwa Waziri, tunachotaka tutafutie maeneo yetu, tunakuomba, umekuja kwa wema, watupe maeneo yetu kwa ridhaa yao, kwa tamko la Mheshimiwa Rais.
Kwa bahati nzuri tukasajiliwa tarehe 15 mwezi wa 6 1994. Namba ya usajili au namba ya rejista ni 244. Unaona? Tangu hapo tukawa ni kijiji halisi. Lakini wakati huo huo pia tulikwisha gawana mipaka na watu wa hifadhi. Ila tu kwa kuwa sisi hatuna bunduki, basi tukawa tunaendeshwa kwa nguvu, tuna kupigwa, Mimi nina kumbukumbu zimo ndani, kesi zote zilikuwa zinafunguliwa mahakamani za vijana wetu, ninazo criminal kesi zote ninazo, lakini utakuta kwa kesi zote waliowahi kufungua hakuna kesi waliotushinda hata hii, kwa sababu hakuna ushahidi. Kwa sababu nikitizama sana utaona tukisema ati tufate mambo ya administration, unaweza kukuta kitabu cha wageni si ya kijiji. Huyo mhifadhi jirani mwema anakaa hata miaka 4 5 hazungumzi na wanakijiji kuja kijijini kufanya mikutano. Kama anasema uongo, wananchi hao wako hapa. Sasa ujirani mwema uko wapi? Ujirani mwema ni wa kutukamata sisi, kututia leo kapu? Ni kitu cha kuchekesha. Sisi tunaomba kwa kweli ujio wenu uwe na baraka, ututoe kwenye, yaani tumo gerezani kabisa. Tunakuwa kama vile hatuko huru. Sasa tukaombe uhuru wapi? Yuno tena.
Ambao kwa idadi kitaifa walikuwa wanafika vijiji 366 pamoja na Kalelani, akasema wasiondoke. Sasa katika vile vijiji 366 alivyovitamka Mheshimiwa Rais ni pamoja na cha kwenu. Sasa sisi tumeteuliwa kwa sababu tuna mahusiano, wizara zetu zina mahusiano kwa namna moja au nyingine kwa masuala mnayofanya nyinyi. Kwa hiyo tukaona kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema tumshauri, sisi watu wazima hatuwezi kumshauri bila kuona, ili tutakapokwenda kule, pamoja na taarifa za wataalamu zilizosababisha kutoa taarifa kwamba muondoke, lakini angalau na sisi kwa siku moja macho yetu yathibitishe hicho walichoandika. Uchokozi umekoma tangu mzee alipozungumza siku ile kwamba uchokozi upo. Kwa hiyo kauli ya rais ni kauli thabiti na ni kauli ya mwisho. Kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano awamu ya 5 aliyotamka ni kauli ya mwisho, inaheshimika na watendaji wote wa serikali na sisi viongozi wasaidizi wake tunaiheshimu. Kwa hiyo tutashangaa sana kama nyuma ya pazia au nyuma yetu kuna mtu atatekeleza kinyume na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Huyo hajazaliwa nchi hii. Zikawekwa hifadhi. Sio kwamba mamlaka zilizopo na sheria haziruhusu watu kuondoa.
Mheshimiwa Rais alichozuia ni kuondoa watu bila kuwa na utaratibu. Sawa sawa? Yaani isitokee tu kwamba wanaondoka. Kama upo utaratibu, si wananchi wenyewe wanashirikishwa, wanaambiwa, wanajua. Na ndio maana amesema mazoezi mengine yote ya uhakiki yatakayofuata lazima yashirikishe wananchi. Kwa hiyo kama kuna zoezi lolote la uhakiki wa GN hapa, nataka kuhakikishia kwamba maelekezo ya rais yatafuatwa. Lazima wananchi wawepo katika huo uhakiki wa GN iliyotangaza National Park. Hivyo ndio itakavyokuwa, na ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais.